Supermodel wa Tanzania Miriam Odemba ameshare picha hii ambayo imeambatana na ujumbe kuhusiana na industry ya Tanzania. Picha yenyewe inaonyesha ugali wa mhogo huu ambao umechanganywa na mtama pamoja na kuku hapa, na huyu kuku wa kienyeji kabisa. Hiki ni chakula ambacho kwa Wajaluo, Wakuria ni favorite food, ni chakula pendwa. Ugali wa aina hii, ugali mwekundu huu ambao unakuwa na mhogo pamoja na mtama, ugali fulani heavy, unakuwa unakufanya mtu unakuwa strong. Sasa ameandika one and only Miriam Odemba Nyar Watur Nyakoluo on the top. Kaweka ujumbe hapa ambao unahusiana na industry ya Tanzania. Anasema tumekuwa wasindikizaji kwenye industry ya muziki Tanzania, tukiwa tupo nyuma tu tukitazama migongo ya wasanii wa kiume, na inawafurahisha zaidi wasanii wa kiume kwa sababu mfumo dume kwenye kila sekta Afrika umezoeleka, lakini tofauti kidogo na Nigeria, wasanii wa kike A-list ukianza kuwataja ni wengi. Sisi hatuwezi kuweka pua yetu tukisema B-list tu ndo hatuwezi kuwakamata. Lakini kilichotufikisha hapa ni ubinafsi na roho mbaya. Hii unaweza kujiuliza ni kivipi? Jiulizeni hawa wasanii wa kike ambao kidogo ndo tunawaona wakubwa, wamewahi kuwasapoti wasanii wadogo wa kike kwa maana ya collabo, connection, promotion, kwa kifupi kuwapa tag wasanii wa kike wanaochipukia. Tabu ni ile ile, wivu, uoga, ubinafsi na roho mbaya ndio inatawala kwa wasanii wa kike. Je, tutafika wapi na wivu na roho mbaya hizi? Na hao hao wasanii wa kike tunawaona wakubwa kiasi fulani, wako limited to Tanzania. They can't make their own concert tour hata Afrika Mashariki pekee. Kwa Nigeria sasa, look at Tiwa Savage, look at Ayra, look at Yemi Alade, look at Simi, look at Tems, look at Teni, wachache tu kwa kuwataja. Sisi kazi kupiga photoshoot tu, video fupi fupi za macho matatu kwenye vioo. That's not music, I'm Kenny. Nimechoka kuandika yote leo, lakini wasanii wa kike Tanzania tubadilike, tupambane, tushirikiane, tushikane mkono. Tupo wachache sana, tuache mbambamba, haitatusaidia, tupeleke muziki mbele. Akasema buriani wanamuziki wa kike Tanzania. Na hapa akaendelea, muziki Tanzania kwa wanawake, na aibu hii imekumbatiwa kama dhahabu na wasanii wa kike. Hii aibu ni kama zimwi linaweza kututafuna Watanzania wapenda muziki wote. Nianze kuwaambia tu ukweli ambao upo, wasanii wa kike na muziki Tanzania ni wachache sana, kiasi kwamba tunahesabika tu kwa kutumia vidole vya mkononi, wala huhitaji utafute vizibo vya kuhesabia. Ni wachache mno, tena mno. Hata mtoto mdogo ambaye hajaenda chekechea anaweza kuhesabu wasanii hao hata bila kupata shida yoyote. Ni dhahiri tupo wachache, na hii ieleweke kwamba naongelea wasanii ambao wamepata platform nzuri. Inasikitisha Tanzania kuona kwamba mpaka sasa hatuna msanii hata mmoja kwenye A-list ya wasanii wa kike Afrika. Hii ni aibu, ni aibu kubwa. Well, ameendelea kuandika kile kile alichokiandika pale juu. Unakubaliana na hiki ambacho Miriam Odemba amekisema? Hebu niambie katika sehemu ya comment.